Striker mzungu afunguka mazito Simba. Mara baada ya kuzungumzwa mitandaoni, mshambuliaji mpya wa Simba Mserbia Dejan Georgijevic ameibuka na kuahidi mengi huku akiahidi kupambana. Mserbia huyo ni kati ya wachezaji wapya waliosajiliwa na timu hiyo watakaounda safu ya ushambuliaji. Wengine ni Augustine Okrah, Nelson Okwa, Moses Phiri na mzawa Habib Kiombo. Mshambuliaji huyo hadi hivi sasa amefanikiwa kucheza michezo miwili pekee akitokea benchi dhidi ya St George uliokuwa kirafiki na Ngao ya Jamii walioucheza na Yanga, yote kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wake, Dejan amesikia maumivu na mfadhaiko mara baada ya kupoteza mchezo wa Ngao ya Jamii kwa kufungwa na wapinzani wao wakubwa Yanga. Dejan alisema anaamini yeye bado ni mshindani kama alivyo Mserbia mwenzake Novak Djokovic anaicheza tenisi. Aliongeza kwa kusema kuwa kwa heshima aliyonayo kwa mamilioni ya wanasimba atahakikisha anapambana, anajitoa kwa kufanya lolote linalowezekana ili kutoa huduma bora kwa timu yake. Na nukuu alichokizungumza: licha ya kwamba nimekuwa sehemu ya familia ya Simba kwa siku chache tu, nashiriki maumivu, mfadhaiko kwa kupoteza mechi yetu dhidi ya wapinzani wetu wa kudumu. Najihesabia mwenyewe nimezaliwa kuwa mshindi kama Novak wa nchini kwangu. Kwa heshima nilionayo kwa mamilioni ya wanasimba, nitapambana, nitajitahidi, nitajitolea na kufanya lolote liwezekanalo ili kutoa huduma bora kwa timu yangu. Nitahakikisha ninafunga mabao na kuwafanya mashabiki wafurahi, wajivunie na kuwa upande wa ushindi kila wakati, alisema mshambuliaji huyo kupitia mtandao wa Instagram. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Simba acheni waje. Leo kuna mechi tatu. Simba wanaanza rasmi msimu dhidi ya Geita Gold saa 12 jioni. Simba itashuka katika mchezo huo ikiwa na hasira wakikumbuka kupoteza mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga kwa mabao 2-1 wikendi iliyopita. Nahodha msaidizi wa Simba beki Shomari Kapombe ambaye ana nafasi kubwa ya kuanza mchezo wa leo baada ya kukaa benchi dhidi ya Yanga amewaambia mashabiki matokeo yaliyopita yamewafanya kukaa chini na wenzao wapya na kuambia jinsi ligi itakavyokuwa ngumu, na ana uhakika kila kitu na kuambia kila kitu kitakwenda sawa, huku akisisitiza acheni hao Geita waje, kwani wanaanza nao kurudisha makali yao msimu huu. Simba ambayo imesajili mastaa 8 tofauti msimu huu itashuka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wao wa kwanza kwenye ligi msimu huu ambao kocha wao Zoran Maki ameupa jina ni dabi, na ameahidi bila kutaja jina kutakuwa na mabadiliko kikosi cha kwanza na benchi. Simba ikifanya mazoezi kwa siku mbili pekee, Zoran amesema ingawa hazikutosha kutokana na muda ambao walicheza mchezo wa mwisho, lakini amewaandaa wachezaji wake kikamilifu. Kocha huyo raia wa Serbia amethibitisha kutakuwa na tofauti ya upangwaji wa kikosi chake dhidi ya Geita leo saa 12:15 jioni, na anaamini kikosi kitakachoanza kitakuwa na ubora wa kutoa matokeo mazuri, na nukuu alichokizungumza: hii ni mechi ya dabi, mchezo wa watani. Anasema hivi kwa sababu tunakwenda kukutana na Geita ambayo msimu uliopita ilimaliza nafasi ya 4 wakati Simba ikiwa ya pili. Ni lazima tuwaheshimu, lakini nafikiri sisi Simba tunahitaji zaidi ushindi kutokana na matokeo ya kushtua ambayo tumeyapata mwishoni mwa wiki iliyopita dhidi ya Yanga, alisema Zoran Maki na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, tumekuwa na siku mbili za maandalizi. Unapopoteza mechi kubwa kama iliyopita, tulihitaji muda wa kutosha kidogo kuweza kujiandaa vizuri kisaikolojia. Mambo mengi ukizingatia, ndani ya wiki moja tuna mechi kama tatu, lakini tumekiandaa vizuri kikosi kuweza kushinda, alisema kocha huyo ambaye huenda akapangua safu ya ulinzi na ushambuliaji. Simba inaujua ugumu wa Geita ambao msimu uliopita walichukua pointi 4 kwao baada ya kuwafunga papo hapo kwa Mkapa kisha kulazimishwa sare katika mchezo wa marudiano. Geita hawatakuwa na mkali wao George Amani Mpole ambaye msimu uliopita aliibuka mfungaji bora akifunga mabao 17. Mkali huyo ameipa kisogo Geita kutokana na sababu za kimkataba. Geita ambao msimu huu watashiriki kombe la shirikisho Afrika, kocha wao msaidizi Matias Wandiba alisema wanataka kuanza vizuri na wanajua wanakwenda kukutana na Simba ambayo itakuja na hasira. Na nukuu alichokizungumza hapa: msimu uliopita hapo uwanja wa Mkapa hatukupaswa kupoteza. Nafikiri mnakumbuka kuna makosa gani yalifanyika. Hilo lilitunyima ushindi, lakini msimu huu tumekuja tofauti na tahadhari zote, alisema Wandiba na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu, vijana wako tayari kwa mchezo. Tunaijua Simba na tunaiheshimu na hasa wako kwao nyumbani, ila Geita haitaingia kinyonge, tutakuwa na nguvu ya mapambano, alisema kocha huyo. Kocha mkuu Fredi Minziro aliyepigiwa simu kuulizwa masuala ya kikosi chake alisema anafuatilia masuala ya kifamilia, lakini kwa sababu ipo Dar es Salaam ataungana na timu hiyo leo. Mbali na mchezo huo, kutakuwa na dakika 90 zingine kali wakati Azam ambayo imeshusha mastaa wa maana msimu huo watakapoikaribisha Kagera Sugar Azam Complex. Mapema pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, Coastal Union ya Tanga ambao wanautumia uwanja huo kama nyumbani baada ya Mkwakwani kufungiwa watawakaribisha KMC, mchezo utakaopigwa saa 10 kamili jioni. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, cha kufanya tu ni kubonyeza alama ya subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Kiungo wa Newcastle aitishia Yanga. Kiungo wa Yanga Mrundi Gael Bigirimana ameweka wazi kuwa kwa sasa mipango na akili yake ipo katika kuhakikisha anapata nafasi kubwa ya kucheza mechi nyingi msimu huu. Bigirimana ambaye amewahi kucheza Newcastle ya England, weekend iliyopita hakucheza mechi ya Ngao ya Jamii wakati Yanga ikishinda mabao 2-1 dhidi ya Simba. Akizungumza na Sport Extra, Bigirimana alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: lakini imenifanya nijifunze mambo mengi kuelekea msimu mpya, kwa sababu nataka kuona na kuwa bora bila ya kujali wapi nilikuwepo awali, ambao kwangu utakuwa ni msimu wa kwanza. Kikubwa ni kupata nafasi ya kutosha, lazima nijitoe kuhakikisha hilo, kwa sababu naamini ligi itakuwa ngumu kutokana na jinsi timu zilivyojipanga. Kwangu sina pressure, lakini nataka kuona na kuwa bora kwa kucheza mechi nyingi ili timu yangu kufikia malengo ya kutetea ubingwa kama ilivyokuwa kwenye Ngao ya Jamii, alisema Gael Bigirimana.